Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa wilaya ya Dodoma mjini, pamoja na viongozi wengine wote wa serikali, itifaki izingatiwe. Naitwa Ainea Nyawenga Kusena, chifu wa chiefdom ya Mima, chifu wa sita katika chiefdom ya Mima ambayo inachukua tarafa nzima ya wilaya ya Mima kule Mpwapwa. Sasa mwanzoni nilisema kule kwamba watu watashangaa ni askofu tena wa kanisa Anglikana. Na kwa nini? Kwa sababu watu wanafikiria kwamba uchifu wanaunganisha na masuala ya kishirikina na mambo mengine. Sasa kuwa askofu tena inakuwaje? Kumbe vitu hivyo havina uhusiano kabisa. Ni labda tuseme ni interest ya mtu mwenyewe. Na labda nianze kwamba kwa nini mimi nimekuwa chifu. Kawaida ya machifu katika mila za machifu wote Afrika, sio la kisiasa, sio la kupigia kampeni. Unachaguliwa na wazee wa ukoo, ndio wanaotamka kwamba anayefuatia sasa ni fulani. Na mimi niliingia katika mkumbo huo, sikujua, sikutegemea, sikutazamia. Lakini siku moja niliitwa na wazee, mama mzazi ambaye amefariki akiwa na miaka 103, mtoto wa chifu wa kwanza kati ya machifu sita, lakini na mtoto wa chifu wa mwisho, chifu wa sita, chifu wa tano, ambaye wakati huo ananikabidhi akiwa na miaka karibu 95, ambaye angestahili awe chifu. Kwa hiyo imekuwa hivyo na nimekuwa ndivyo nilivyo. Katibu wetu wa machifu Afrika hapa, wakati naondoka na kuja hapa, alinong'oneza kwamba utaje na hayo mengine uliyoyasema huko ukiwa pale katika kisima cha Bwibwi. Kwanza niseme hivi aliyolisema ndugu yangu hapa akifuatia salamu za kiongozi wetu kutoka ustawi wa jamii. Hayo mnayoyasema mimi nilipambana nayo Uingereza nikiwa mwanafunzi huko nasoma St. John's College, chuo kikuu cha Nottingham. Pamoja na kufanya mazoezi miji mingi ya Uingereza, lakini kilichonishitua mazoezi yangu ya jijini London. Parish niliyoenda kufanya mazoezi nilikuta wachungaji wawili, wote hawajaoa na wote ni mashoga. Ilinishtua sana. Haikutosha, nimerudi kwa mwalimu, naendelea kufundisha katika vyuo vya juu vya theolojia. Nimepata nafasi ya kwenda kuchukua masters kule Marekani. Katika chuo chetu walikuja maaskofu na maprofesa wa vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu 80 wakapiga kambi kwetu kuona kwamba chuo chetu ni dai cha kiroho na wao wanaunga mkono ushoga. Siku ya kwanza nilivumilia, lakini siku ya pili nikiwa Mwafrika peke yangu nilisimama na kutawanya lile kundi lote. Nilipotoa mawazo yangu walikuwa wanafuatia kundi lingine. Nilipomaliza mimi nikatoka nje. Vyombo vya habari vyote kama hawa ndugu zangu hawa TV, kamera, mkutano ndani. Wanakuja nje tuambie zaidi. Nikasema nilichosema ndani ndivyo nilivyo. La sivyo bado nina mwaka mmoja, huu ni mwaka wa pili, bado na mwaka mmoja mbele. Kesho nipeni nauli yangu ya ndege nirudi Afrika. Sikuja kujifunza mambo kama hayo. Iligusa nchi nzima na wakanitoa katika magazeti nchi nzima. Nilikuwa Pennsylvania, Pittsburgh. Mama mmoja kutoka South Carolina alituma container ya futi 20 imejaa zawadi, kwamba hizo ni zawadi zako, umeiambia kweli Marekani. Sasa nishie tu hapo kifupi. Sababu ya kuwa hapa, tumekuwa tunahudhuria vikao mbalimbali vya machifu huko Mbeya, Tukuyu kwa mheshimiwa sasa ambaye ni spika wetu wa Bunge la Tanzania huko Dar es Salaam wakati wa maandalizi ya sensa Tanzania, lakini huko Kigoma, wapi Mwanza, tulipompa heshima hiyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Tanzania, tukampa jina la Hangaya, yani nyota ing'aayo, ndiyo mwenyekiti wetu wa machifu. Lakini sasa tulipokutana Marangu kwa mwenyekiti wetu wa machifu wakati huo Frank Marealle, chini ya mgeni rasmi alikuwa marehemu mkuu wa mkoa wakati ule Anna Mghwira, pendekezo likaja kwamba Dodoma iwe makao makuu ya machifu Tanzania. Wazo hilo nililichukua nikaja nalo nikaongea na mpendwa wangu Chifu Chihoma kwamba kuna wazo hilo, unaonaje katika eneo lako, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nchi. Akasema sawa. Na mimi nikazungumza na rafiki yangu ambaye ni askofu, lakini yuko katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kule. Niliongea naye, alikuwa hapa Dodoma, tukaja naye mpaka hapa kwa tukio kama hili, akaona eneo, akasema basi muongee na serikali yenu kama itaona vema. Mimi, na ilikuwa mwaka jana kuanzia Januari, kwa sababu mapendekezo yalikuwa ni kwamba tuombe katika koo hizi saba za chiefdom ya Bwibwi watumegee sehemu, na wakakubali kwamba tunaweza kuwamegea sehemu ya ekari zisizopungua 20, lakini lengo ni kwamba katika eka hizo 20, 10 zijengwe United Nations University for Global Peace, yani chuo kikuu kwa ajili, lengo kubwa kwa ajili ya amani ya dunia. Kutakuwa na masomo mengi, mnao maprofesa wengi wanaweza kutuchanganulia kuwe na hiki na hiki na hiki, lakini lengo kuu ni kwamba chuo hiki kitakapojengwa kiwe kwa ajili ya United Nations University for Global Peace, kwa ajili ya amani ya dunia. Dunia yetu imevurugika sana. Kwa hiyo na yeye alikubali, akaja, akaona, akasema sawa, nitamobilize machifu wa Afrika na machifu wa Latin America wasiopungua 120, basi tulete mchango wetu kwa ajili ya kujenga chuo hicho. Lakini wakati mtakapokuwa tayari, fedha ipo, mimi nitahakikisha naleta fedha kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini upande wa pili wa eka 20, eka 10 ziwe kwa ajili ya chuo cha VETA ambacho kitafundisha vijana wetu kwa ajili ya katika mambo ya utalii na mambo mengine, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kitalii na masomo mengine yote. Kwa hiyo tulikubaliana na wenzetu wa Chiefdom ya Bwibwi kwamba iwe hivyo tutakapopata kibali kutoka serikalini katika eneo hili. Lakini isiwe hivyo tu. Wazo lingine ni kwamba wenzetu wa Kenya wana kitu kinachoitwa Bomas of Kenya. Sasa kama tunakubaliana, kwa nini tusiombe serikalini eneo hili iwe ndiyo Bomas yetu ya Dodoma au ya Tanzania? Inapofikia labda siku za weekend, kuna maeneo mbalimbali ambayo jamii za maeneo haya yote wanakuja, yani kuburudika, kujifunza na mambo mengine ya kitamaduni. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo kama hayo, na ndiyo mawazo yetu, maombi yetu kwa serikali yetu ya kwamba ikiona vyema eneo hili likubalike kwa ajili ya malengo hayo yote, kwa ajili ya taifa letu, lakini kwa ajili ya Waafrika kwa jumla. Basi baada ya kusema hayo, nadhani aliniomba ndugu yangu kwamba niseme na hayo, kwa hiyo nimerefusha kidogo mawazo yetu na malengo yetu. Eneo hili kama serikali itatukubalia litengwe maalum kwa ajili ya matukio au mambo mengi ya Kitanzania na kwa ajili ya elimu ya Watanzania na Waafrika kwa ujumla.